Tunazidi kusonga mbele mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo tupo katika sehemu ya 15 na 16 simulizi Hitaji la Moyo. Katika sehemu ambayo ilikuwa imepita tulikuwa tumeona pale ambapo Moses alikuwa akimueleza Sara ukweli kwamba alikuwa akimpenda, na hatujajua kama Sara atapokea yale maneno ambayo alikuwa akiambiwa na Moses. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tuweze kuungana katika sehemu hii tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Je, Sara ataweza kumkubali Moses na wakati anazijua kabisa kwamba shida alizokuwa nazo Rosie? Basi karibu sana katika sehemu hii ya 15 na 16 tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Nambari yangu ya simu Victor Dismas ni 0716 61 62 79 na mwandishi Steven Zakaria nambari yake ya simu ni 06 20 68 39 36. Kama ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa katika channel ya Simulizi Arena ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi kwa leo usiache kubonyeza neno hilo na usiache kubonyeza alama ya kengele. Vile vile usiache kumshirikisha mwenzako naye. Mwambie mwenzako bwana, kuna simulizi tamu hapa inaendelea, simulizi ya Hitaji la Moyo na simulizi nyingine ambazo zimeshapita huko. Basi mwambie mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa. Na vile vile tuweze kucomment. Usiache kuachia comment yako hapa katika sehemu hii ya 15 na 16. Karibu sana mpenzi msikilizaji katika kipande hiki cha 15. Ukimya uliweza kutawala pale kwa sekunde kadhaa, na Moses alikuwa akisubiri jibu kutokea kwa Sara. Sara yeye muda wote alikuwa kimya na alikuwa na mawazo mengi sana kichwani mwake juu ya kile kitu ambacho alichokuwa ameelezwa na Moses. Naomba unipe muda kidogo wa kulifikiri jambo hili, nijue ni jambo gani sahihi la kufanya. Sara aliweza kumjibu Moses. Sara, upaswi kujiuliza maswali mengi sana wala kuwa na wasiwasi juu yangu. Nakuhitaji kwa ajili ya mwanangu na kwa ajili yangu pia, kwa sababu wewe ni mama bora, alizungumza Moses. Sara alikuwa akimwangalia tu Moses na kujikuta akikosa kabisa ujasiri hata wa kumwangalia tena Moses. Sara alijikuta akimjibu Moses, niko tayari, ila tafadhali naomba uwe mlinzi wangu. Na vipi kuhusu Rosie? Sara aliuliza kwa unyonge sana, huku hofu yake kubwa sana ikiwa kuwa Rosie, kwa sababu Rosie alikuwa akimchukia sana Sara na hakukuwa na sababu ya msingi ambayo ilikuwa inasababisha mpaka aweze kumchukia. Sara, narudia kwa mara nyingine tena, wewe ni bora na ndio maana sijachukua muda mwingi sana kufikiria kukueleza maneno haya, kwa sababu unastahili kupendwa. Rosie wala asikuumize kichwa, mimi nitajua ni kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo naomba unipe muda kwanza, akipona akarudi hapa nyumbani, ndipo nitajua ni kitu gani cha kufanya. Umesikia? Usiwe na wasiwasi Sara, umesikia? Aliongea Moses. Nimekuelewa bosi wangu, Sara aliweza kumjibu Moses, na kitendo kile kidogo Moses hakukipenda kwa sababu alikuwa ameshamkataza kumuita kwa jina hilo. Nimesema usiniite bosi. Mbona? Moses alikuwa akitaka kuzungumza ila Sara aliweza kumkatisha. Sawa, nimekuelewa bwana mpenzi wangu, umesikia? Usijali, aliweza kuongea Sara, na wote wakaangua kicheko pale kwa pamoja.
Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa penzi jipya kati ya Moses na Sara. Licha ya kuwa Sara hakuwa kabisa na uhakika na penzi lile, kwani alikuwa akihofia sana kuhusu Rosie. Licha ya kuwa Sara alikuwa na hofu sana juu ya penzi lile jipya, ila kwa upande wa Moses, yeye alikuwa tayari kumkabidhi moyo wake Sara. Basi chakula kilipokuwa tayari, walikaa mezani pale kwa pamoja na kuanza kula pamoja chakula kile. Lakini siku hiyo ilikuwa ni tofauti sana, kwa sababu kulikuwa kuna furaha sana kati ya Moses pamoja na Sara, tofauti na ilivyokuwa kabisa siku za nyuma. Mbona hapa kuna kitu? Naona kama kuna mabadiliko hivi. Ila itakuwa vizuri kama ninachowaza kitakuwa sahihi. Catherine alikuwa akizungumza kimoyomoyo na alikuwa akimtazama Moses baba yake pamoja na Sara. Alikuwa akiwatazama kwa kuibiaibia. Catherine, yani katika watu ambao wanaongoza kutunza siri ni wewe pamoja na Sara. Yani kila siku unaniambia kwamba una mwalimu wako, kumbe ni huyu Sara ambaye yupo humu ndani. Aliongea Moses, na wakati huo bado alikuwa akiendelea kupata chakula pale. Baba, wakati bado ulikuwa hujafika, ila umefika, ndio maana umeweza kumfahamu, alizungumza Catherine. Sawa bwana, hongereni sana kwa hilo, alizungumza Moses, na walikuwa wakiendelea kupata chakula pale kwa pamoja. Basi baada ya chakula pale, Catherine aliweza kwenda kulala. Hiyo ndio ilikuwa nafasi ya Moses pamoja na Sara kuweza kuongea mambo yao. Maongezi kati ya Sara na Moses yaliweza kuendelea pale huku utani ukichukua nafasi yake. Baada ya kuongea kwa muda mrefu sana, waliweza kuagana na kila mmoja aliweza kuelekea kulala. Basi siku ziliendelea kusogea huku penzi la Moses pamoja na Sara likiendelea kuota mizizi na kusababisha wawili hao waweze kuwa na furaha muda wote. Wakati huo Rosie yeye alikuwa akiendelea kupata matibabu pale akiwa hospitalini kwa pamoja akiwa na Nurati. Lakini licha ya penzi la Moses pamoja na Sara kuendelea kupamba moto, walikuwa wakifika pale hospitalini mara kwa mara ili kujua maendeleo ya afya ya Rosie pamoja na Nurati. Kwa upande wa Rosie, yeye aliendelea kumchukia Sara na alikuwa akijaribu kumuomba Mungu ili aweze kupona haraka sana na aweze kurejea nyumbani pale kwa lengo la kuweza kuhakikisha kwamba anafanya Sara anaondoka pale nyumbani. Lakini wakati Rosie akiwa anawaza hayo kumfukuza Sara, alikuwa hajui ni kitu gani ambacho kilichokuwa kikiendelea pale kati ya Sara pamoja na Moses. Wao walikuwa wakiendelea kufurahia mahusiano yao. Mama. Siku moja Catherine aliweza kumuita pale Sara, licha alikuwa hajaambiwa chochote kile juu ya mahusiano kati ya Moses pamoja na Sara. Imekuwaje leo unaniita mama wakati siku zote umezoea kuniita dada? Aliuliza Sara. Dunia ina siri. Kwa nini mnajaribu kunificha mambo ambayo yanaonekana kwa macho wakati nami naona? Nina masikio ya kusikia, ila mnaongea kwa uficho. Je, mnategemea kwamba nitaendelea kuwa gizani siku zote? Aliongea Catherine maneno hayo huku machozi akiwa yanamtoka. Lakini jambo lile liliweza kumshangaza sana Moses pamoja na Sara. Catherine, kwa nini unazungumza hivyo? Sara aliuliza na kusogea pale alipokuwa amekaa Catherine. Wakati huo Moses alikuwa kimya tu akitaka kujua ni kitu gani ambacho kinachomsibu mwanae. Mama yangu mzazi yupo wapi? Ni swali ambalo alilokuwa ameuliza Catherine na nilimfanya kila mmoja abaki tu pale kwenye mshangao wa hali ya juu. Jambo lile lilipelekea ukimya wa sekunde kadhaa.
Mama yako yupo hospitalini na atarudi muda si mrefu, maana hali yake sio mbaya sana sasa hivi. Sara aliweza kujibu baada ya kuona Moses akiwa kimya pale. Hapana, mnanidanganya, alizungumza Catherine na akiendelea kulia. Kipi kinakufanya ulie binti yangu? Na kwa nini unasema kwamba sisi tunakudanganya wakati Sara anakuambia ukweli? Alizungumza Moses. Mliniambia kwamba mama ameumia kidogo, mbona huu muda wote arudi nyumbani? Catherine aliweza kuuliza jambo ambalo kidogo liliweza kuwashangaza Moses pamoja na Sara, kwani hakutegemea kusikia jambo lile. Japokuwa kidogo alikuwa wameshusha pumzi yao pale, kwa sababu walikuwa wakiamini kwamba Catherine huenda alikuwa amejua kwamba Rosie sio mama yake. Na jambo hilo Moses hakutaka kabisa ni Catherine aweze kulijua kwa mapema namna hiyo. Binti yangu, kwa hiyo umemkumbuka sana mama eh? Na kwa nini umemuita Sara mama? Aliuliza Moses, na alikuwa akisubiri jibu kutokea kwa binti yake pale. Ni kweli nimemiss sana mama, maana hata kama mzazi awe mkali vipi, ila huna budi kumpenda tu. Na nikirudi kwa upande wa Sara, amenifanya niwe wa thamani sana, kwa sababu ananionyesha upendo wa hali ya juu, upendo ambao nilikuwa nikiukosa kutokea kwa mama yangu. Mama yangu muda wote alikuwa akinifokea na alikuwa furahi kabisa uwepo wangu. Kwa hiyo kwa kile kitu ambacho alichonifanyia Sara, naona kabisa anastahili kuitwa mama yangu, alizungumza Catherine. Ujue umenishtua sana, ila nimekuelewa. Sawa binti yangu, wala usijali, mama atarudi tu, alizungumza Moses, na kidogo Moses aliweza kuwa na amani. Basi baada ya maongezi ya muda mrefu sana walipata chakula pale cha usiku, na baada ya hapo Catherine hakuwa na muda wa kupoteza zaidi ya kwenda kulala. Lakini usiku wa siku hiyo kulikuwa kuna mvua, na mvua ile ilikuwa imeambatana na upepo, jambo ambalo lilisababisha kuwa na baridi kali sana usiku huo. Wakati mvua inaendelea kunyesha, Moses na Sara wao walikuwa wakizungumza tu, na kadri muda ulivyokuwa ukizidi kuzungumza, mazungumzo yalikuwa yakibadilika pale na kujikuta kila mmoja akiwa na matamanio na mwenzake. Hali ile iliendelea zaidi na kusababisha waweze kuvunja amri ya sita bila kutegemea. Basi asubuhi kuliweza kupambazuka, na Sara alikuwa wa kwanza kabisa pale kuamka na kubaki kwenye mshangao baada ya kujikuta akiwa chumbani kwa Moses. Wakati huo Moses bado yeye alikuwa amelala. Lakini Sara akaona kwamba hakuna sababu ya kujilaumu pale, kwa sababu kile kilichokuwa kimetokea pale ni moja ya mahusiano yao. Sara aliweza kumwacha Moses pale akiwa amelala na kwenda kufanya usafi kama ilivyokuwa kawaida yake kila siku. Basi baada ya muda pale Moses naye aliweza kushtuka pale usingizini. Alikuwa akiangaza huku na kule na alikuwa akimtafuta Sara, lakini hakuweza kabisa kumuona Sara pale chumbani. Tukirudi kule upande wa Rosie hospitalini pale, alikuwa akizungumza na daktari. Naona hali zenu ni nzuri, mnaweza kurudi nyumbani, ila hakikisheni mnatumia dawa mpaka pale zitakapokuwa zimekwisha. Sawa, alizungumza daktari vile, na Rosie pamoja na Nurati waliweza kuitikia kwa pamoja. Sawa daktari, tutafanya hivyo, na pia tunashukuru sana kwa huduma yako nzuri uliyokuwa umetupatia, alizungumza Rosie. Sawa, hakuna shida, ila zingatieni niliyokuwa nimewaambia, Daktari huyu aliweza kujibu pale na safari ya kurudi nyumbani iliweza kuanza ya Rose pamoja na Nurati. Basi kwa upande wa Moses aliweza kutoka pale chumbani na kuelekea pale alipokuwepo Sara, ambaye Sara yeye kwa muda huu alikuwa busy pale akitengeneza mazingira ya nyumba vizuri. Moses aliweza kufika pale na kumkumbatia Sara kwa nyuma, jambo ambalo liliweza kumshtua sana Sara, ambaye aliweza kugeuka haraka sana na kukuta Moses ndiye alikuwa amemkumbatia. Hivyo Sara naye aliweza kumkumbatia. Basi wakati Moses pamoja na Sara wakiwa wamekumbatiana pale, Rose naye ndo alikuwa akifungua mlango pale wa nyumbani. Mpenzi msikilizaji, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Hapo tumemaliza sehemu ya 15, sasa tunaingia katika sehemu ya 16. Naomba tuweze kuungana hapa tuweze kujua nini ambacho kimeendelea, na usiache kusubscribe channel ya Simulizi Arena kama wewe umeingia hapa kwa mara ya kwanza, na hata kama sio mara yako ya kwanza, kama ulikuwa umesahau tu kubonyeza neno subscribe, na kukumbusha tena, bonyeza neno subscribe hapo ili usije ukapitwa na simulizi ambazo zinaendelea hapa, kama hii simulizi ya Hitaji la Moyo na simulizi nyingine ambazo zinaanza hivi karibuni hapa ndani ya Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, tuendelee na sehemu ya 16 tuweze kujua nini ambacho kilitokea, nini ambacho atafanya Rose kama atakuta Sara pamoja na Moses wapo kwenye mahusiano. Basi karibu sana kwenye sehemu ya 16. Naitwa Victor Dismas Manda na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Karibu sana kwenye sehemu ya 16, Hitaji la Moyo. Moses na Sara walikuwa wamekumbatiana pale na tabasamu lilikuwa limetawala katika nyuso zao, lakini walijikuta akishtuka sana baada ya kusikia mlango ukigongwa pale, na ndipo alipoweza kuachia na haraka sana. Moses aliweza kurudi chumbani kwake haraka sana, huku Sara yeye akibeba jukumu la kwenda kufungua mlango ule. Sara aliweza kufungua mlango taratibu sana kukutana uso kwa uso na Rose, ambaye aliweza kumpiga kikumbo pale Sara na kuweza kuingia ndani. Karibu sana, alizungumza Sara, ila Rose hakuweza kujibu chochote kile. Wakati Rose alipokuwa anaingia ndipo Catherine naye alikuwa akitoka chumbani pale. Hivyo aliweza kumwona Rose na alimkimbilia. Jamani mama, umerudi, alizungumza Catherine na kumkumbatia Rose, ambaye mpaka muda huo alikuwa anaamini kwamba yeye ndiye mama yake, kwani Moses hakutaka kabisa ni kumfanya Catherine aweze kufahamu ukweli. Nimerudi. Aya, unataka nini? Rose aliweza kumjibu Catherine. Tumefurahi kukuona ukirudi nyumbani, maana tulikukumbuka sana, alizungumza Catherine. Aya, twende kwa baba yako, alijibu Rose na kumshika mkono Catherine na kuelekea chumbani ambapo Moses alikuwa akiweka vitu sawa. Sijui itakuwaje humu ndani, ila hakuna kilichoharibika, kila kitu kitakwenda sawa. Kwa upande wa Sara, yeye alikuwa akiongea peke yake baada ya Rose kuelekea chumbani. Wow, karibu sana mke wangu. Nilidhani utafika hapa jioni, ila hakuna kilichoharibika. Karibu sana, alizungumza Moses na kumkumbatia Rose, japo moyo wake ulikuwa ni mzito sana kufanya hivyo. Wakati wa Catherine yeye alikuwa pembeni. Umemwona mama eh? Moses aliweza kuongea pale. Nimemwona ndio, aliweza kujibu Catherine. Mke wangu, nimwambie Sara kuandalia kitu gani? Itapendeza kama utanipikia wewe, Maana natamani sana chakula ulichopika wewe. Rose aliongea na alikuwa hahitaji kabisa kula chakula ambacho atachopika Sara. Yeye alikuwa akiamini kwamba chakula chochote atachokuwa amepika Sara basi kinaweza kumletea madhara. Sawa, ngoja nikuandalie mimi mwenyewe, wala usiwe na shaka, alizungumza Moses, na baada ya hapo aliweza kuelekea jikoni. Wakati huo Sara yeye alikuwa jikoni pia. Jamani, unataka niwawe mwenzako? Sara alijikuta akilalamika baada ya kupigwa busu zito sana na Moses alipokuwa ameingia pale jikoni. Nani atakuua? Aliuliza Moses huku akiwa amemshikilia Sara vilivyo, na alikuwa amesahau kitu gani ambacho kilichokuwa kimemleta hapo jikoni. Moses, mkeo amekuja na unayajua mambo yake, na kumbuka nami nakupenda. Itakuwaje sasa? Sara aliweza kumuuliza Moses. Ondoa shaka, nitajua cha kufanya. Naomba unipe muda, niko na wewe, kwa hiyo hofu weka pembeni. Wewe ndio malkia wangu kwa sasa, aliweza kuzungumza Moses. Na wakati wanaendelea kuongea pale, mlango wa jikoni uliweza kufunguliwa na Catherine, ambaye aliweza kuwakuta Moses pamoja na Sara wakiwa wamekumbatiana. Hivyo basi Catherine aliweza kufunga mlango ule, na hakuna ambaye alikuwa amejua kama Catherine alikuwa amefunga mlango wa jikoni. Basi baada ya kufunga mlango ule aliweza kubisha hodi, ambayo iliweza kuwafanya Moses pamoja na Sara waweze kuachia na haraka sana na kumruhusu Catherine aweze kuingia pale ndani. Walikuwa wajui kwamba Catherine tayari alikuwa ameshashuhudia kila kitu. Mama amesema umchemshie mayai, alizungumza Catherine, na baada ya hapo aliweza kuondoka. Kumbe nilichokuwa nahisi kilikuwa sahihi. Hawa watu wanaendana sana eh? Nafurahi kumuona dada Sara naye akiwa kwenye furaha, alizungumza Catherine, na alikuwa akielekea kule alipokuwa Rose. Ina maana leo unataka tubanane kila wakati? Embo, toka mbele yangu usinichefue. Nilichokutuma umekifanya kwanza, hebu nenda huko. Rose aliongea baada ya Catherine kurudi pale chumbani. Jamani mama, mbona hivi sasa? Kwani kuna ubaya gani mtoto kukaa karibu na mama yake? Catherine alimuuliza mama yake. Nimesema sitaki usumbufu, nenda huko nitoleke wingu hapa, alizungumza tena Rose, na Catherine aliamua kuondoka hapo, japo ilikuwa ni kwa unyonge sana, maana kupendezwa na maneno ya mama yake. Kwa upande wa Moses pamoja na Sara, wao walikuwa wakizungumza. Moses, nakupenda sana, naomba usinifanye nikajiona sifai kwa kukukabidhi moyo wangu. Sara aliongea maneno hayo na kuondoka zake, huko Moses yeye akibaki pale jikoni. Baada ya dakika 15 Moses aliweza kurudi chumbani pale, na alikuwa tayari ameshaandaa mayai na kumpatia Rose. Maongezi hapa na pale yaliweza kuendelea kati ya Moses pamoja na Rose. Wakati huo Sara pamoja na Catherine walikuwa chumbani. Naamini moyoni una maumivu, ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo hupaswi kuendelea kuumia, aliongea Catherine, na wakati alikuwa na Sara. Nani alikuambia kwamba nina maumivu? Sara alimuuliza Catherine. Nimekuona tu uko sawa, alijibu Catherine.
Yaani wewe mtoto wewe, una mambo sana wewe, alizungumza Sara. Na kiukweli yani Catherine alikuwa akiuliza sana maswali. Yaani unaweza kusema kwamba ni mtu mzima, lakini alikuwa ni mtoto mdogo tu. Lakini akili yake ilikuwa imekomaa, ni sijui kwa sababu ya shida ambazo alizokuwa anapitia kutokea kwa Rosie ama sijui kwa sababu gani. Catherine alikuwa ni mpenzi sana wa kuhoji kitu. Sio mtu ambaye anaweza akakutana na kitu alafu akashindwa kuhoji. Yaani sio kama watoto wengine, alikuwa ni mtoto mwenye akili sana. Basi siku ziliendelea kukatika huku mahusiano ya Moses na Sara yakiendelea kuwa kwa siri. Japo kwa Catherine alikuwa akifahamu kila kitu. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kusonga, Sara alianza kujisikia tofauti na ilivyokuwa awali. Huku muda mwingi alikuwa akiandamwa na kichefuchefu na alikuwa akijisikia vibaya mara kwa mara. Basi asubuhi ya siku moja Moses aliweza kuamka pale na kuanza kujiandaa ili aweze kuelekea kazini. Wakati huo Rose yeye alikuwa amelala. Hivyo Moses aliweza kutumia nafasi hiyo kuweza kuongea na Sara kwa muda mfupi tu. Chukua hii hela, najua huna matumizi nayo kwa sasa, ila kaa nayo, sawa mpenzi, aliongea Moses, na alikuwa akimkabidhi Sara shilingi 200,000. Hii yote naifanyia nini sasa? Sara aliweza kuuliza. Nisikilize, matumizi hayakosi. Usipotumia leo utatumia kesho. Mimi naenda kazini, tutaonana baadaye. Nakupenda sana, umesikia? Alizungumza Moses, na baada ya hapo aliweza kuondoka. Sara aliweza kuendelea na shughuli zake pale. Na baada ya muda mfupi kidogo Rose aliweza kutoka pale na kumfuata Sara. Sara, niazime simu yako mara moja, aliongea Rose. Na Sara hakusita pale, alitoa simu yake na kumkabidhi Rose bila kujua mpango ambao alikuwa nao Rose. Umekaa hapa kwa muda mrefu, ulivyokula vinatosha. Naomba uondoke sasa hivi kabla kichwa chako hakijakuwa lali yangu. Rose aliweza kuzungumza pale baada ya kupatiwa simu na Sara. Kwani nimefanya kosa gani dada? Alizungumza Sara kwa unyonge sana. Nimesema chukua vitu vyako vyote uondoke hapa. Ole wako uthubutu kumtafuta mume wangu kwa njia yoyote, hapo ndipo utakuwa umekatisha uhai wako. Haya maneno ninayokuambia, usipozingatia utakuwa mwisho maisha yako, na kama uamini, ngoja nikuonyeshe sasa. Rose aliongea na kutoa simu yake, kisha akapiga simu ambapo alitoa maelekezo kwa watu kwamba wahakikishe kwamba Sara anakwenda mbali kabisa na eneo lile, huku akipewa majukumu la kummaliza endapo akijaribu kumfuatilia Moses. Nipe simu basi nimwage bosi, Sara aliweza kuzungumza. Nimesema ondoka haraka sana, Rose aliweza kuongea, na baada ya hapo aliweza kutoa bastora kisha akamwekea Sara. Sara alipoweza kuona pale bastora, alijikuta akiogopa sana, na aliona kabisa kwamba hakuna sababu ya kuendelea kubaki hapo ndani ya nyumba hiyo, kwa sababu aliona kabisa kwamba uhai wake upo katika hatari. Kwa hiyo aliweza kuingia pale chumbani na kukusanya vitu vyake vyote ili aweze kuondoka. Catherine, mimi naondoka, ila naomba mwambie baba yako nampenda sana, alizungumza Sara na kubeba vitu vyake vyote, jambo ambalo lilikuwa limemshangaza sana Catherine, kwani hakujua kitu gani ambacho kilichokuwa kikiendelea. Baada ya hapo Sara aliweza kuondoka pale na kumwacha Catherine. Sasa ipi hatima ya Sara baada ya kufukuzwa pale nyumbani kwa Moses? Je, Moses atapokeaje taarifa hiyo?
atakapokuwa amerudi nyumbani pale. Na vipi maisha ya Catherine baada ya Sara kuondoka? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hapo tumefika mwisho wa sehemu ya 16 ya simulizi. Tulianza sehemu ya 15, tukaja sehemu ya 16 na hatimaye sasa tumeweza kufika tamati. Sasa nini ambacho kitaendelea katika simulizi hii? Basi mpenzi msikilizaji, usiache kuungana nami katika sehemu ambayo inayofuata, yani sehemu ya 17 na 18. Ulikuwa nami muda wote msimuliaji wako Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Nambari yake ya simu ni 0620 68 39 36. Pia mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe hapo, alafu bonyeza alama ya kengele usije ukapitwa na simulizi ambazo zinaendelea hapa katika chaneli yetu hii ya Simulizi Arena. Basi usiache kulike, kucomment na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi hii ya Hitaji la Moyo. Tulikuwa wote hapa katika sehemu hii, tukutane tena katika sehemu ya 17 na 18. Bye bye na siku njema.